Funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani humwandaa muumini kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu humuia radhi mja wake ambaye amedumu katika kukithirisha mambo mema na kuepuka maovu. Miongoni mwa mambo yanayopaswa kukithirishwa na mfungaji ni pamoja na kuwatii wazazi wawili. Sheikh Duru Mohamed Isa anatanabahisha umuhimu wa kuwatii wazazi wawili.
Juu haki zetu sisi kuwapenda wazazi wetu na kuwafanyia wema wazazi wetu. Wanapokuwa wanahitaji kitu, basi mtoto upokee haraka, mama upokee wenu uondolee shida yao haraka, bila kulalamika, bila kusema ufu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, fala taqul lahum uffin wala tanharhuma, usiwaambie wazazi wako ni ufu, nimechoka, siwezi, au kuambia kwa sauti ya juu. Leo kuna watoto anamwambia baba yake, ungechelewa kunizaa ningekuzaa. Leo kuna watu wazazi wao wawili wako hai duniani, lakini bado wanashindwa kuwatendea wema. Leo kuna watu duniani watoto wamesahau wazazi, wanawakumbuka wake zao. Mke wako mtendee wema na haki yake, lakini kwanza mzazi wako.
Sheikh Duru Mohamed Isa ameendelea kuwahimiza waumini kuwalea wazazi wawili ambao kwa umri wao wanahitaji msaada na mapenzi makubwa kutoka kwa watoto wao. Amekemea kitendo cha baadhi ya Waislamu kukata undugu kwa kuwa kitendo hicho ni miongoni mwa mambo yanayochukizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ni muhimu kujenga imani ili kujiwekea akiba na kutumia vyema mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya mambo mema.
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutakasiana nia kati ya ndugu na ndugu, ni